Mmependeza, mmevaa viatu, mmenyoa vizuri, jipongezeni. Kiongozi, rudisheni madarasani.
Kulia geuka.
Marahaba, mjambo? Kaeni.
Asante mwalimu.
Nani kumbuka jana tulijifunza nini? Brightness. Kujumulisha. Vizuri sana. Pongezeni. Wanafunzi wangu, leo tutajifunza kuzidisha. Tutaanza na mfano wa kwanza, 3 mara 7. Unaweza kufanya hivyo. 3 kujumlisha 3 kujumlisha 3 kujumlisha 3 kujumlisha 3 kujumlisha 3 kujumlisha 3. Sawa sawa. 3 jumlisha 3 ni ngapi? 6 jumlisha 3? 9 jumlisha 3? 12 jumlisha 3? Kumi na ngapi? 15 jumlisha 3?
18.
18 jumlisha 3? 21. Kwa hiyo 3 mara 7 ni sawa sawa na 20 ngapi? Tunaenda mfano wa pili. Wanafunzi wangu, nani anaweza kunifanyia hili swali? Beatrice.
4 kujumlisha 2 ni sawasawa na 4 kujumlisha 4 ambayo ni sawasawa na 8.
Amepatia eh? Amepatia. Pigeni makofi. Tutaenda mfano wa tatu. Wanafunzi, naona muda umeenda, ngoja tufanye zoezi. Fungueni ukurasa wa 37, zoezi la tatu, maswali 5.
Oh, kuna mtu humu? Unatoka basi na sisi tunataka kunywa.
Bwana, mimi mwenyewe mimi nakunywa hapa hapa, nakunywa hapa hapa.
Kojooni hapo hapo. So kwani sehemu yakataa kutoka chooni.
Usiniibie. Haya.
Mwambie mwalimu.
Sawa, nitaenda.
Mwalimu yuko wapi?
Sawa.
Ukitaka nenda.
Nitasema tu.
Nenda ukaseme.
Sawa.
Ukitaka nenda hata sasa hivi.
Sawa.
Kwa tuliendelee kula.
Sawa.
Unaona wivu?
Haya.
Unaona wivu eh?
Ndio. Kula tu, nitasema kwa mwalimu.
Nenda ukaseme.
Sawa. Si alikataa usiwe unakula bajia darasani.
Kwani shilingi ngapi?
Sawa. Rafiki yangu, kuna nini?
Nauma.
Kwa nini? Kwa mwalimu,
Tumpeleke kwa mwalimu jamani.
Amepata nini mwanafunzi wangu? Hatujui,
Tumeona atapika darasani.
kwanza. Nini tupeleke? Odi, karibu tu.
Mbona shuleni kwenu kuna matatizo? Amekutwa na nini? Mwalimu, amekutwa na nini?
Sijui, nimeona tu anamleta.
Odi. Dokta, tuna mgonjwa.
Haya. Tayarisha hapo. Unaitwa nani? Una miaka mingapi?
9.
Umetapika mara ngapi?
Mara 5.
Umeharisha mara ngapi?
Mara 9.
Nesi, inaonekana huyo amepungukiwa maji mwilini. Nendeni wamuongeze drip ya maji.
Ndugu mgeni rasmi, wazazi, walezi na watazamaji wote na wageni waalikwa, igizo hili linatufundisha nini? Ndugu mgeni rasmi, nawauliza maswali nyote, sio kama namuuliza mtu mmoja, nataka majibu kutoka kwenu nyote.
Linatufundisha tuwe tunakula sana darasani.
Sawa, mwe mnakula sana darasani. Je, kule chooni mmeona nini?
Sherehe safi. Kwanza huyu mwenzangu amekosea. Mimi nataka nipatie. Igizo hili linatufundisha tuwe tunakula sana mpaka tunatapika darasani. Na kule chooni mimi nimeona wanafunzi wanakula chooni. Asante.
Igizo hili linatufundisha kwanza, shuleni kuna uhaba wa vyoo. Vile vile hakuna maji ya kutoka chooni wajinawe mikono. Ndio imepelekea yule mtoto ametoka chooni kaenda kununua bajia, kaingia darasani amekula bila kunawa mikono, kapata ugonjwa wa kuharisha. Nadhani nimekujibu.
Kudhibiti ugonjwa huu inabidi tufanyeje wazazi? Nataka majibu kutoka kwenu.
Zamu yenu wazazi jamani, mnaulizwa kudhibiti ugonjwa huu wafanye nini au tufanyeje? Mzazi ambaye yuko tayari kujibu. Tuokoe muda jamani wazazi, ni kitu ambacho kinaeleweka. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, tujenge vyoo na kuandaa maji ya watoto wawe wananawa wakitoka choo.
Amina, mwanamke wa kuwakilisha kina mama. Tunahitaji jibu. Akina mama? Hamna? Jibu linatosha. Basi endelea, endelea.
Ndiyo, ndugu mgeni rasmi, wazazi, walezi na watazamaji wote, tunaomba mtusaidie kuchangisha mchango wa kuchimbisha matundu ya vyoo. Kabisa mnaona kule chooni tuna uhaba wa vyoo na maji. Sasa ndugu mgeni rasmi, ili kuchangisha mchango huu nitakukaribisha wewe. Asanteni.
Vijana ndio wanamaliza hivyo. Wanamaliza kama hivyo. DJ wapeleke kwa wimbo mzuri. Nadhani mgeni rasmi kashawasikia atafanya hivyo.